Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 13 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Demokrasia, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra sambamba kabisa na gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau hili gazeti la Sport Uelekeo pamoja na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Hafizi Konkoni, na habari hii inasema Konkoni apewa mechi nne Yanga, Konkoni apewa mechi nne ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Gamondi atoa msimamo wake katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Kibu Chama wamtibua kocha, Kibu na Chama wamtibua kocha kuelekea mechi ya AFL robo finali ambako Simba itashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly Ijumaa ya tarehe 20 Oktoba mwaka 2023 ambako wanasema Kibu Chama wamtibua kocha Ang'aka ahoji Waarabu wamewezaje. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yule leo hii ambako Uholanzi inashuka dhidi ya Ufaransa majira ya saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo umeweza kufanyika. Na he Mason azua taharuki huku Mgana Fresh Tabora United Feitoto aachwa tena timu ya Taifa Stars katika kile kikosi cha timu ya Taifa Stars ambacho kimeweza kuitwa Feitoto hayupo tena kwenye hicho kikosi. Na huku Tanzania yapewa Nigeria Okocha aitaka uraia pacha katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bila Tony Arsenal haibebi ubingwa katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa katika uzi mpya ambao wameweza kuzindua hapo jana ambao watautumia katika michuano hii ya AFL, na habari hii inasema Simba hatuwaangushi, Simba wasema hatuangushi, yaahidi furaha katika michuano ya AFL ikizindua uzi wake mpya. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yarejea Yanga darasani. Azam FC yairejesha Yanga darasani katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na United hajaamua hatima ya Marcho katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ya wachezaji wa Simba Sport Club na jezi mpya zilizotumika katika michuano ya AFL ligi FL ambazo ni uzinduzi wake uliweza kufanyika Oktoba 25 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Picha na Sade Akida katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti La Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha golikipa wa pili au watatu wa kikosi cha Simba Sport Club, na mzungumzia Al Salim, na habari inasema Al Salim aitwa Taifa Stars kuivaa Sudani. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yazindua jezi mpya maalum kwa michuano ya Afrika. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Machinga Sport. Machinga linaandika Vitor Roque athibitisha kuweza kujiunga na Barcelona na Simba Sport Club wapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly Oktoba 20 ya mwaka 2023. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jean Othos Baleke, na habari hii inasema Yanga Simba namba zinaongea, Yanga na Simba namba zinaongea, Namungo Mtibwa Sugar, Coastal Union ngoma ngumu, huku Simba wampatano Rais Samia na Yanga yaanza kuipigia hesabu Azam FC. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni 15 ni idadi ya mabao yaliyowekwa kimiani na kikosi cha Yanga hadi sasa, huku Kane athibitisha kwa itabiria Spurs makubwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Walemavu kumwenzi hayati Nyerere kwa mashindano. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Namuona hapa Simon Epson Msuva, na habari hii inasema Stars wapaa kuweza kuifuata Sudani, Stars wapaa kuweza kuifuata Sudani, huku Mwakinyo kuwaburuza mahakamani, Mwakinyo kuburuzwa mahakamani. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali tuko kamili kwa ligi ya Afrika, huku Costa yaagizwa tinga tinga mamlaka na John Makini awaita kazini AY na Kiba. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni watu ambao waliweza kuzindua jezi za wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana katika ukumbi wa Serena Hotel, na habari hii inasema Simba Sport Club yazindua jezi maalum za AFL, kikosi chaingia kambini kuweza kuiwinda Al Ahly na Stars itakayoenda Sudani Arabi ya hadharani. Katika ukurasa 23 na ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hayumo Feisal Salum Feitoto kwa mara ya pili, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni baadhi ya wachezaji, lakini pia kuna baadhi ya mamoda ambao waliweza kuzindua uzinduzi wa jezi za Simba hapo jana, na habari inasema Simba zindua jezi mpya za African Football League, huku Tanzania yapangwa kundi F AFCON 2023, ambako katika hilo kundi ni kundi F ambako kuna Morocco, kuna DR Congo, kuna Zambia pamoja na Tanzania, huku Saudi Arabia ya mjaribu Karim Benzema na Lionel Messi kutoondoka Inter Miami kwa mkopo na kitita cha John Felix hadharani. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa mbali namuona Stefano Aziz Ki, namuona mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia yupo Micho huko Libya, na habari hii inasema Simba Sport Club biashara asubuhi. Simba Sport Club yasema biashara asubuhi, huku Netflix ya ndoa Zedong nchini Kenya, Aziz Ki kambini Burkinabe. Wapinzani wa Taifa Stars hawa hapa katika ukurasa 29 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Micho atoa hatua nchini Libya, huku Rooney aibukia Brainam na Gundo kipo bora katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha magari ambayo huwa yakienda kwa mwendo kasi, tumezoea kuiona kusema kama mwendo kasi, na habari hii inasema wakati UDART ipate mshindani, ni wakati sahihi wa UDART kuweza kupata ushindani. Kuna habari picha hapa, abiria wakiwa wamepanga foleni kuweza kupanda basi la mwendokasi wa haraka kupitia kituo cha Mbezi jijini Dar es Salaam. Picha ndogo ni moja ya mabasi 70 ambayo hayatoi huduma kutokana na ubovu. Picha zote zimeweza kuonyeshwa katika gazeti hilo ambako unaambiwa zaidi ya mabasi ya 70 yapo ameweza kupaki kwa sababu ya ubovu, hayatoi huduma. Basi kukiwepo na mshindani, basi huenda huduma ikaboreshwa na mambo yakazidi kuwa imara. Katika ukurasa 7, ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika matunda ya Samia India, matunda ya Samia India. Mawaziri waeleza undani wa mkataba iliyosainiwa huku faida zake kwa nchi, viwanda 200 vikiwemo vya dawa vyatajwa, hospitali za miradi wa maji umwagiliaji kusambaa mikoa minne, wakulima wa mbaazi wapewa matumaini. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna kauli ya waziri wa Ummy ambaye ni waziri wa afya Ummy Mwalimu, na habari hii inasema tumesaini hati ya makubaliano ya hospitali ya watoto wa Rainbow. Hawa wamebeba katika matibabu yote ya watoto ya kibingwa. Ni baadhi ya mkataba ambao umeweza kusainiwa, huku waziri wa kilimo Hussein Bashe ambaye yaliweza kusema Tanzania imeweza kuingia kwenye ramani ya nchi ambazo zina makubaliano na India kuuza mbaazi katika ukubwa, na imeweza kufanyika kuhakikisha kwamba tunafika kwenye hii hatua, anaongea waziri Hussein Bashe, huku waziri wa maji Juma Aweso Juma yeye akisema mradi wa maji wa Ziwa Victoria utasaidia kuweza kuongeza uhakika wa kupatikana maji Mwanza, Simiyu, Singida, Tabora pamoja na Kagera, Shinyanga, bila kuisahau Mara. Linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 22 na ukurasa 4 wa gazeti hili. Mwananchi linaandika kilogramu uzalishaji wa korosho, kilio gharama za uzalishaji wa korosho, huku nitafahamu wizara ya mambo ya nje, Rais Samia nitaifumua wizara ya mambo ya nje, asema Rais Samia. Balozi ataka wa Palestina waombewe, balozi ataka wa Palestina waweze kuombewa. Ni idadi 13,000 ni idadi ya Wapalestina ambao waliuawa katika mapigano hayo kwa mujibu wa balozi wa nchi hiyo hapa nchini. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari za afya, fahamu mimba zilizokuwa na mtoto ndani, huku wanafunzi wa vyuo kutumia namba ya NIDA kwa matibabu. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mfanyabiashara, lakini pia habari hii inasema kashfa nzito TRA, kashfa nzito TRA, mfanyabiashara dai ina mfumo wa kuweza kuchepusha mkusanyiko, aulizia kutozwa kodi ya milioni 960 Yenye yajibu. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, tunairudia hii taarifa. Kashfa nzito TRA, mfanyabiashara adai ina mfumo wa kuweza kuchepusha makusanyo, aliya kuweza kutoa milioni 960, yeye ajibu, huku habari hii ikiendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika kicheko cha uzalishaji wa dawa nchini, bei kuwa mteremko. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yairejesha Yanga darasani, katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Israel yaifuata Gaza, mabomu ya chibua ardhi, katika ukurasa 19 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe linaandika Stars yaelekea Saudi Arabia kuweza kuivaa Sudani. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeweza kuondoka nchini leo hii kuelekea nchini Saudi Arabia kwa ajili ya mchezo wa kirafiki ambao utachezwa nchini Sudani, na imeweza kufahamika kwamba tayari kimeweza kupaa. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku katika ukurasa 24 linaandika Simba Sport Club hatuwaangushi. Simba Sport Club waahidi hatuwaangushi katika mchezo wakati wa uzinduzi rasmi wa jezi mpya ambazo zitaenda kutumika katika mashindano African Football League. Uongozi wa Simba na wameweza kuweka wazi kwamba wapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly na hawatawaangusha Watanzania, lakini pia mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba Sport Club. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahujaji Zanzibar waomba serikali iwasaidie dola, huku TMDA polisi wanasa dawa vipodozi hatari vilivyofichwa madukani. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya RC yaipa dati wiki 2 mabasi 70 kuweza kurudi barabarani. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Machinga. Hili ni sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia rais ubalozi si sehemu ya walioharibu, anayeharibu ni kuweza kuachana naye. Rais Samia funguka, ubalozi si sehemu ya walioharibu, anayeharibu ni kuweza kuachana naye. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan akiwa na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Isdor Mipango, lakini pia yupo rais wa Zanzibar Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, yupo spika wa bunge Mheshimiwa Tulia Ackson, yupo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba, lakini pia yupo mwenyekiti wa kamati ya kuweza kutathmini ufanisi wa utendaji kazi na wa wizara zote za mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki katika picha ya pamoja wakati katika ikulu hiyo ya jiji la Dar es Salaam. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wapongeza matunda ya ziara Rais Samia nchini India, vicheko zaidi ya mikoa ya kusini kuweza kupata kwa soko la uhakika la zao la mbalazi pamoja na korosho. Wakulima wasema Rais Samia aendelee kuzunguka dunia kuweza kutafuta suluhu la matatizo ya Tanzania, hasa masoko na teknolojia. Huku habari hii ikiendelea ikisema, wasomi wasema anatekeleza kwa vitendo ahadi yake ya kuweza kushirikiana na kuweza kuifungua Tanzania kimataifa. Katika ukurasa sita, ukurasa saba na ukurasa tisa wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Akamatwa akirosha dhahabu za zaidi ya milioni 500, akakamatwa akiweza kutorosha dhahabu zaidi ya shilingi milioni 500. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa, daraja la Magufuli limefikia asilimia 78 kuweza kukamilika, na TANROADS yaibuka kidedea tuzo za utawala wa rasilimali watu. Katika ukurasa saba gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na nikiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, wao kikwambia gazeti bora. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Bashungwa, na habari hii inasema daraja la Magufuli lafikia asilimia 78. Waziri Bashungwa amshukuru Rais Samia kuweza kuendelea na kuweza kutoa fedha za uhakika katika kazi ambazo inaweza kuendelea bila kukwama. Huku habari nyingine katika gazeti hili linasema TARURA Morogoro ya jititi kusimamia mikakati ya ujenzi wa barabara. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna bango ambalo ameweza kulishikilia Bashungwa, waziri wa ujenzi, na habari hii inasema daraja letu ndoto yetu, daraja letu ndoto yetu, tumeweza kufikia asilimia 78 ya utekelezaji daraja la JPM Magufuli huko jiji la Mwanza. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miaka miwili ya Rais Samia Shinyanga yapokea bilioni 34.7 sekta ya afya. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANROADS yatoa tuzo za utawala wa rasilimali watu huku ikijitahidi jitihada za mtendaji mkuu Muhammad Besta zaleta matunda, akamatwa akitorosha dhahabu za mamilioni ya fedha. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, gazeti bora sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi katika jengo maalum la kuweza kupokelea wageni kitaifa Highland House New Delhi nchini India hivi karibuni. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia afichua uozo wa mambo ya nje. Rais Samia afichua uozo wa mambo ya nje, huku ni pamoja na ajira za kuweza kupeana mapande, undugu, hamasa, lakini pia waweza kukosha uteuzi wa mabalozi wanaoharibu kuweza kukaa pembeni ya tema cheche. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ummy Mwalimu naye afunguka fursa ziara za nje nchini India, huku dhahabu za shilingi milioni 562 za naswa zikitoroshwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika hii ndiyo siri ya ziara ya Rais Samia kuweza kuteka vyombo vya habari nchini India. Mkandarasi wa ujenzi wa maji wa hospitali wa mchefua Chongolo, waliofunguliwa maduka Kariakoo wafanye vurugu, waliounguliwa maduka Kariakoo wafanye vurugu. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kenya kusitisha maktaba na madaktari wa Cuba. Katika ukurasa 19 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sasa na nikileka kando gazeti la Majira mikononi mwangu ninalo gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari inasema Dr. Samia azidi kuweza kupewa tano na Benki ya Dunia. Rais Samia azidi kuweza kupewa tano na Benki ya Tanzania ni kuweza kuruhusu ujenzi, lakini pia mageuzi makubwa ya kiuchumi. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kwenda kwa ndani zaidi. Toeni taarifa za mgonjwa wa milipuko, huku habari nyingine ikisema serikali yaipigia stop leseni, serikali yapiga stop leseni vita vya Israel. Israel sasa yaweka masharti magumu. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mke wa rais atupwa jela, mke wa rais aweza kutupwa jela. Ni wapi huko? Ni Liverpool huko nchini Gaboni ambako mke wa rais wa aliyeondolewa madarakani Gaboni Ali Bongo Ondimba ameweza kufungwa jela. Wakili wake ameweza kuliambia shirika la habari la AFL mama huyo Sylvia Bongo aliyekuwa katika kifungo cha nyumba aliyekuwa akituhumiwa kuweza kubadhirifu wa fedha za umma. Habari hii inaandikwa katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo la fahari ya Mtanzania. Habari nyingine katika gazeti Hili inasema Simba hapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kwa mbali na Mwana Bashungwa, na habari hii inasema mambo ya nje kusukwa upya, Rais Samia toa msimamo wa uteuzi, agusa diplomasia ya uchumi, mabadiliko yaja kuweza kupata mabalozi pamoja na ajira, watano wasajiliwa kuweza kubadili maumbile Mloganzila, watano waweza kusajiliwa kuweza kubadili maumbile Mloganzila katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hapa nyingine katika gazeti hili inasema ziara ya Samia India yalipa sekta ya afya, kilimo pamoja na maji kuacha mafanikio, huku Januari yataja sababu tano kwa nini India. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahojiano maalum, simu ilivyobadili maisha ya Balozi Seif Idi katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahitaji ya umeme yapanda megawati 150 kila mwaka, huku Chalamila ajitoza kuweza kutatua adha ya mwendokasi. Mfanyabiashara mbaroni dhahabu kuweza kutorosha za milioni 562. IMF tayari yatabiri neema uchumi wa Tanzania katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na makamu wa rais Philip Mpango, lakini pia yupo Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi, sambamba kabisa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba, pasipo kumsahau mwenyekiti wa kamati ya kutathmini ufanisi na utendaji kazi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Hassan Simba Yahaya katika picha pamoja na kamati hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam. Na habari hii imesema kazi imeanza, Rais Samia kuweza kufanya mabadiliko makubwa Wizara ya Mambo ya Nje, uteuzi wa mabalozi kuweza kuangaliwa upya, ajira za upendeleo kukomeshwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Umeme kufika kila kitongoji kabla ya uchaguzi mkuu, huku akamatwa akitorosha kilo 4 za dhahabu. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kiwanda cha mbolea Itracom chaleta ukombozi kwa wakulima, huku mawaziri wafunguka mafanikio lukuki ziara Dr. Samia India. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TRA yatolea ufafanuzi madai ya mfanyabiashara, huku ni uhakikisha UWT inakuwa kimbilio la wanawake, Jokate asema. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na TRA yatoa siku 30 kwa bidhaa ambazo zimeweza kuboreshwa kabla ya kuweza kupigwa mnada. Katika ukurasa 9 na ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii limeweza kuandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama kengele. Moja kwa moja utaweza kuungana na hii familia kuweza kupata habari za michezo, burudani, siasa pamoja na uchumi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema hii ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania asubuhi ya leo Oktoba 13 wa mwaka 2023. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko. Sauti ya hekima, sauti ya busara ndizo ambazo zilikuwa zikitema cheche dakika 30 katika kipaza cha Sanga TV. Asante na kwaheri, nikutakia siku njema na kazi njema.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.